E bwana ye, hivi unajisikiaje bosi wako anakuita chumbani kwake huku akiwa amekaa mikao ya kimitego mitego na kukuuliza maswali ya kimitego mitego? E bwana ye, karibu katika simulizi yetu mpya hii inaitwa Heart in Tune. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mr. Recap. Mzigo unaanza, tunakutana na huyu mwanadada wa kuitwa Teni. Teni ni bosi kwenye kampuni fulani hapo mjini Lagos. Leo hii yupo katika research ya kutafuta mfanyakazi katika kampuni yake hii. Anamsikiliza bwana Madevu wa jua kali hapa, anaona anajibu maswali tofauti na anavyotaka, hivyo anaona anamletea usiku tu hapa. Akampigia simu sekretari wake na kumwambia aingie mtu anayefuata, maana huyu Mr. Madevu hamuelewi kabisa. Baada ya kutoka bwana Madevu wa jua kali, anaingia huyu mwamba wanamuita Yomi, naye pia ni moja kati ya watu waliokuja kuomba kazi kwenye kampuni ya huyu mwanadada Teni. Mwamba analeta karatasi zake za kazi na bibia anakagua, anaona mwamba yuko vizuri, hivyo akampigia simu sekretari wake na kumwambia watu waliopo pale waondoke, kwani ameshapata anayemuhitaji. Hivyo mwamba Yomi akapata kazi katika kampuni ya mwanadada Teni. Mwamba Yomi baada ya kupata kazi anarudi nyumbani, anaishi na rafiki yake wa kuitwa Dave. Anamuhadithia namna ilivyokuwa mpaka yeye kupata kazi. Pia anamwambia bosi wake alivyo mzuri mpaka sio poa. Mwamba anaonyeshwa amezimika sana na bosi wake Teni. Baada ya hapo mwamba akajichenga. Upande wa pili pia bibie Teni amekutana na rafiki yake wa kuitwa Jeni. Anamwambia lile jambo lake la kutafuta mfanyakazi wa ofisini kwake limeisha kwisha, hivyo amempata kijana handsome, akamsifia sana pale bibie Teni, naye inaonekana amevutiwa sana na mwamba wa kuitwa Yomi. Siku ya leo jamaa anaanza kazi na amekuta mjadala mezani kuhusiana na customer wa kampuni hiyo na mipango mingine ya kazi. Mwamba Yomi ikabidi achangie mada kwa kuwaweka sawa pale ambapo aliona wanakwenda wrong, na bibia akaunga mkono hoja ya mwamba Yomi, kisha jamaa akajichenga. Mida ya baadaye bibia anamuuliza mwamba gari yake iko wapi. Mwamba anasema gari yake iko garage, hivyo amerequest tu, haina shida. Bidada akamwambia kama vipi ampe lifti tu kama jamaa ataridhia. Jamaa kuona noma akakubali kupewa lifti na bosi wake Teni. Mida ya baadaye jamaa kakaa na rafiki yake, anasema kuwa bibie Teni ni mzuri sana. Rafiki yake akamwambia ukiendelea kuwa hivyo utakuwa chizi rafiki yangu. Mwamba Yomi yeye anaendelea tu kumsifia, anamwambia ukimwona sura yake na bodi lake la kajala, akia Mungu mimi nachanganyikiwa. Kesho yake kazini kama kawa, bibia anamuuliza mwamba kama tayari ameshamtumia kazi katika email. Mwamba anasema zamani sana ashafanya hivyo. Bidada akamuuliza mwamba kama ana girlfriend, mwamba akasema hana. Mwamba pia akamuuliza bibie kama ana boyfriend, pia bibie akasema hana. Basi kazi zikaendelea, lakini hawa wawili inaonekana mioyo yao tayari imekwisha pendana, ni hivyo tu kuambiana ndo shughuli. Leo hii mwamba amemaliza kazi, anataka kuondoka zake, anakuja bibie kumwomba amwendeshe kumpeleka home, kwani yeye amechoka sana na ajisikii poa. Mwamba akakubali, akampeleka mpaka nyumbani. Bibie akamkaribisha ndani. Mwamba alikataa sana, mwisho wa siku akakubali kuingia ndani. Bibie moja kwa moja akapanda juu. Mwamba akamwambia hii funguo ya gari yako niiweke wapi? Bidada akamwambia ingalikuwa vyema ungeileta huku juu. Bibie akatangulia chumbani, tunamuona amekwisha kuvaa nguo fulani hivi za mitego mingi. Jamaa akaingia na kumuuliza aweke wapi funguo. Bibie akamwambia iweke tu hapo juu ya meza. Kisha jamaa akataka kuondoka. Bibie akamuuliza are you sure unataka kuondoka? Jamaa kama tunavyofahamu na yeye anamuelewa sana bibie, hivyo kilichoendelea ni kuvunja tu amri ya sita, yaani mipinduko tu. Bibie baada ya mipinduko anampa mwamba pesa na kumwambia pesa hizi ni za asante kwa kunipa enjoyment. Mwamba aliwaka sana pale kwa kuona bibie ni kama amemnunua, hivyo hilo jambo kwa upande wake mwamba aliona kama lilikuwa halijakaa kismati. Mwamba akakasirika sana akajichenga. Anafika na kumhadisia rafiki yake Dave, na jamaa anamcheka sana na kumwambia kwa nini umeziacha pesa, ungezichukua tu. Mwamba akamwambia mimi na hisia na huyo mwanamke, hivyo sijafanya hivyo ili nilipwe. Jamaa alimcheka sana mwamba. Upande wa pili naye bibie anamwambia rafiki yake Jeni kilichotokea. Jeni alimwashia sana moto bibie na kumwambia alichokifanya sio poa, hivyo amtafute mwamba amuombe msamaha. Kesho yake jamaa anakuja ofisini na kukabidhi kazi na kutaka kuondoka. Bibie akamuomba sana misamaha mingi pale jamaa mwanzo alikaza kishenzi.
Mwisho wa siku akalegeza masharti akamsamehe bibie. Baada ya msamaha ni mipinduko tu. Muda mwingi sana jamaa alikuwa na spendi na bibie Teni, na kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo mapenzi yao yakaendelea kupamba moto. Ni siku nyingine tena bibie anamuonesha rafiki yake Jeni kuwa amevishwa pete na mwamba Yomi na hivi karibuni watafunga ndoa. Bibie Jeni akamwambia ni miezi miwili tu tangu akutane na mwamba, hivyo akamshauri hilo jambo alipe muda, maana ndoa sio mchezo mchezo. Na huku upande wa pili jamaa anamwambia rafiki yake Dave kuwa amempropose binti Teni. Jamaa anamwambia pia ni mapema sana kufanya hilo jambo, miezi miwili haitoshi kumfahamu mtu na tabia zake kamili. Jamaa anaona rafiki yake anamletea tu usiku, akaamka akajichenga. Basi bana, hayawi hayawi leo yamekuwa, waliamua kufata hisia zao, hivyo hawakumpa nafasi mtu yoyote kuingia kati yao. Hivyo baada ya ndoa ni mipinduko tu yani hapo mjini chumbani. Kesho yake asubuhi na mapema, mwamba anaamka na kukuta yuko peke yake kitandani. Anamtafuta mke wake nyumba nzima hampati. Anatoka mpaka nje, anamuuliza mlinzi. Mlinzi anasema bibia aliamka asubuhi sana na kwenda ofisini. Jamaa anashangaa sana, ofisini tumefunga ndoa jana. Jamaa akatimba ofisini kwa bibie na kumuuliza kwa nini wafunge ndoa jana, eti leo tayari yupo ofisini. Bibie anajifanya haelewi somo la jamaa, hivyo akaamka akajichenga pasipo kumpa majibu yaliyo kamili jamaa. Baadaye mwamba anamsubiri bibie nyumbani. Bibie anafika, mwamba anawaka sana kuhusu bibie kuondoka asubuhi na hata honeymoon hawajamaliza. Bibie akamwambia mimi na kazi yangu, na wakati tunakutana tumekutana katika hiyo hiyo kazi yangu, hivyo siwezi acha kazi nikakaa tu nyumbani, never, utakuwa umekosea mwanamke wa kuoa. Basi ulitokea ugomvi mkubwa mno pale. Mwisho wa siku bibie akajichenga kwa hasira kali. Basi bana, mida baadaye mwamba kajaa mezani pale, bibie anamletea msosi, mwamba anafurahi, lakini kufunua ule msosi anakuta ni mayai ya kukaanga. Mwamba anawaka sana pale na kumwambia bibie, mimi ni mwanaume wa Kiafrika, siwezi kula hizi mambo, umeshindwa kuingia jikoni kunipikia ugali. Bibie akamwambia nina kazi nyingi za kufanya na usiku umeenda, hivyo kama ukiweza kula, usipoweza nenda jikoni ukajipikia unachohitaji. Bibie akajichenga. Ni asubuhi na mapema, mwamba akatoka kuoga, anakuja bibie na kumwambia kwa nini anamaliza kuoga na afanye usafi. Anamwashia moto sana pale. Hivi ni vitimbwi bibie analeta baada ya kuolewa, ni hatari sana mzee wangu. Basi leo hii jamaa akiwa katika mazoezi anakutana na huyu bibie wa kuitwa Nancy. Anasema amekuwa akimuona mara kwa mara katika mazoezi, leo ameona amfate wajuane kama marafiki, sio mbaya. Basi bana, wakatambuana pale kwa majina na kuendelea na mazoezi. Leo hii bibie akiwa ofisini anakuja huyu mwamba wa kuitwa Mark. Huyu alikuwa akisoma na bibie hapo awali, alikuwa nje ya Nigeria na hivyo sasa amerejea. Huyu mwamba alikuwa akimuelewa sana bibie tangu anasoma, hivyo amerudisha majeshi, anarusha ndogo ndogo kwa bibie licha ya bibie kumwambia kuwa ameolewa tayari. Kila asubuhi imekuwa kawaida ya Yomi kuonana na huyu bibie wa kuitwa Nancy, wanafanya mazoezi pamoja na stori za hapa na pale zikiwa zinaendelea wakati wanafanya mazoezi. Na huku mwamba Mark amekuwa akimzingatia sana bibie, mchana analeta lunch nini, si unajua tena anapambania kombe licha ya kujua bibie ameolewa. Leo mwamba kaja kwa mshikaji wake Dave na kumwambia bora angemsikilizaga tu kipindi kile, ndoa imekuwa chungu mpaka so poa. Mwamba akamshauri kuwa labda kuna sehemu atakuwa amemkosea, hivyo ajitahidi sana akajishushe kwa bibie, huenda mambo yakakaa sawa. Huku nako bibie anamwambia rafiki yake kuwa haelewi elewi kuhusu ndoa yake, yaani jamaa anamwakia sana mpaka so poa. Bibie Jeni akamshauri akajishushe tu kwa mwamba, huenda mambo yakawa mazuri. Basi bana, mida baadaye kila mtu katoka kwa rafiki yake pale, wakaombana msamaha, wakasameheana na bibie akaahidi kubadilika. Basi bana, baada ya kuelewana, mida ya usiku wakiwa wamelala, bibie anaamka na kwenda bafuni, sijui aliona nini na kurudi akamwashia sana moto mwamba pale. Jamaa kuamka, bibie anamwashia moto sana chafu, hivyo jamaa asiwe kama mtoto, anasema amekuta bafu. Bibie amemaliza kutoa ya moyoni, akajichenga kwenda kulala kwenye chumba kingine. Hali yao ya ndoa haikuwa poa. Leo hii Dave na Jane, marafiki wa Yomi na Teni, wamekutana na kujadiliana wafanye vipi ili wahakikishe ndoa ya marafiki zao inasimama vizuri. Wakakubaliana wamuite daktari wa ushauri wa ndoa. Leo hii Dokta kaletwa bana, amewakalisha kuwauliza nini shida. Watu wakaanza kuleteana noma pale, mpaka bibie akataka kumpiga kibao mshikaji, lakini kilichofuata pale ni makisi tu, mpaka daktari akacheka na kuona hawa bado wanapendana. Basi aliwashauri vitu vingi sana pale ili kuwaweka sawa. Basi bana, bibie akaanza kubadilika. Leo hii mwamba anakuta mkewe kamsongea ugali na mboga ipendayo. Mwamba akaanza kuona kabisa mabadiliko kwa mke wake. Bibie anaamka asubuhi kabla ya kwenda kazini, anapiga usafi chooni nini, nyumba nzima, anaondoka iko clean, yani iko safi. Basi leo hii ikamuita bibie Nancy, maana walikuwa wameshaanza ukaribu wa kupitiliza. Hivyo mwamba akamwambia inabidi tuishie hapa, mimi Nimeoa, kwa hiyo ninachokifanya ni makosa. Bibie kwa hasira akamwambia fanya vyovyote unavyotaka, then akajichenga. Huku nako bibie anamwambia Mark kuwa inabidi aelewe yuko kwenye ndoa, hivyo hataki tena mambo yake. Wakati anaongea naye anaingia mwamba Yomi, analeta sana noma pale na kumfukuza jamaa. Baada ya jamaa kuondoka, Yomi naye akiwa amejaa hasira pale akajichenga. Mpaka nyumbani jamaa anawaka kishenzi. Bibie akaomba sana msamaha, kama unavyojua hamna mkate mgumu mbele ya chai. Mwamba akalegea, akasameana, ni makumbato tu pale na makisi pale mjini chumbani. Mwisho kabisa tunaonyesha jamaa akiwa na watu wake wote wa karibu na kuwashukuru sana. Pale pale bibia akamwambia mwamba kuwa wanatarajia kupata mtoto, maana nyingine bibie ni mjamzito. Mwamba alifurahi sana, na hapa ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo wa kuitwa Heart in Turn. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kila siku ninapoachia movie mpya. Unaweza kuangalia hii movie full hapa hapa YouTube kwenye channel ya Maurice Sam TV. Nimekuwekea link chini kwenye description.